Maneno haya ayu alikhwa ambayo tunayozungumza yanakuja kushikana moja kwa moja na jawabu ya lile swala ambalo ndugu zetu waliuliza hapa katika wiki mbili takriban zilizopita kuhusiana na masala ya riziki hapa mjini kwetu, na kutokana na zile changamoto au zile challenges zilizotokea mbalimbali katika mji huu na yale mabadiliko ya kisiasa au mabadiliko ya nchi yaliyopitishwa baadhi ya duara za kiserikali. Je, kwamba itakuwa ni upotofu au ni makosa Muislamu kuamini kwamba kule kutukuliwa hatua hiyo basi ina maana kwamba riski imeondoka au riski imeondolewa au Muislamu amenyang'anywa, amenyimwa riziki yake? Tuliwaambia kwa Mtume alayhi salatu wasalam aliulizwa wakati mwingine au alifuatwa na sahaba siku moja, wakamwambia ya Rasulullah, ghala as-si'ru, ewe Mtume wa Allah, bei za bidhaa zimekuwa ghali, mambo yamekuwa magumu, bei zimekuwa ghali, bei za vitu zimekuwa ghali. Hii ni hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Walipomfuata sahaba wakamwambia ya Rasulullah, ghala as-si'ru, bei za bidhaa zimekuwa ghali. Nafikiri kama wakati huu wetu wa sasa tukiangalia mazingira, maisha, mambo ya uchumi, tunaona mambo yamekuwa magumu. Ongezea na mambo hayo au sheria hizi zilizopitishwa masiku haya yaliyopita, kukatokea mabadiliko mbalimbali, mabadiliko kadhaa yaliyoathiri watu bila shaka. Sasa alipoambiwa Mtume maneno haya, Mtume alayhi salatu wasalam akaombwa fasa'ir lana, kwa hivyo ya Rasulullah tupangie bei, maana yake bei zimekuwa ghali, sasa tupangie bei, yani tuambie kwamba bei ya tende itakuwa ni hii, na bei mathalan ya nafaka itakuwa ni hii, bei ya buru itakuwa ni hii, bei ya shairi itakuwa ni hii, namna hii. Alipoombwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweka bei ili watu wasipandishe bei vile wanavyotaka wao katika masoko, zikawa ni ghali, watu hawawezi kununua, au baadhi ya watu wengi wataweza kudhurika au kuathirika na zile bei kupanda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu sahaba kuambia inna Allaha huwa al-musa'ir, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye anayekadiria bei za vitu. Al-qabid, yeye ndiye mwenye kuzuia. Al-basit, yeye ndiye mwenye kutoa na kufungua. Ar-raziq, na yeye ndiye mwenye kuruzuku. Umeona jawabu ya Mtume alayhi salatu wasalam. Aambiwa tuwekee bei za bidhaa. Kama vile leo soko watu wanavyoamua kupandisha bei za vitu, unga, mchele, mafuta, nini, sukari zikapanda vile wanavyotaka wao. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam, haya ilitokea wakati wake. Sahaba wakamfuata wakamuomba aweke bei. Mtume alayhi salatu wasalam awaambia, awafundisha kwanza, awaleta katika mlango wa aqida na tauhid. Awaambia inna Allaha huwa al-musa'ir, Allah ndiye anayekadiria bei za bidhaa kwa irada yake Allah subhanahu wa ta'ala. Al-qabid, na yeye ndiye anayezuia kila alichoamua kukizuia yeye anakizuia. Al-basit, na yeye ndiye anayefungua pale watu wanapofungukiwa na riziki zao zikawa zimekunjuka, riziki zao na mali ikawa nyingi na riziki zikaenea kwa watu, hiyo ni bast fi rizq. Na riziki zikianza kuwa ni finyo na kidogo na ndogo, hiyo inaitwa qabd. Kwa hivyo yeye Allah subhanahu wa ta'ala kazi yake hiyo, anayezuia ni yeye na anayefungua ni yeye riziki. Kisha Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia wa inni uhibbu an alqa Allah, na mimi nataka niende nikakutane na Allah subhanahu wa ta'ala, wa laysa ahadun minkum yatlubuni bimadhlamatin fi damin wala mal. Mimi napendelea nikakutane na Allah subhanahu wa ta'ala, arju, nataraji, napenda, nataka nikakutane na Allah subhanahu wa ta'ala يوم القيامه, siku ya kiyama, walaysa ahadun minkum, na hakuna hata mmoja wenu yutalibuni bi madhlamatin, hakuna hata mmoja wenu atakayekuja kuniletea kesi, kunisimamishia kesi na mashtaka juu yangu mimi, mashtaka ya damu wala mashtaka ya mali, asiniletee hata mmoja wenu. Sasa ili tuelewe maneno haya na makusudio yake, Mtume alayhi salatu wasalam sababu ya kuambia maneno haya, sehemu ya pili ya hadithi ile ya kwanza tumeelewa, amewaambia kwamba Allah azza wa jalla ndiye mwenye kukadiria bei za vitu, Yeye ndiye anayekunjua na kuzuia, na yeye mwenye kuruzuku. Sasa sehemu ya pili ya hadith, Mtume alayhi salatu wasalam, hadithi hii anawapa mwongozo mwingine muhimu katika maisha ya Waislamu, ya kwamba kupitia na hadithi hii ya kwamba kule Muislamu au kule Mtume alayhi salatu wasalam lau angaliingia katikati akaanza kuweka bei za vitu, mambo ambayo yanapelekwa na wanadamu wenyewe, bei za vitu, wale wanaofahamu masala ya bidhaa na masala ya kuuza na kununua na mambo ya market, mambo ya masoko, yanasomeshwa katika elimu ya uchumi, elimu ya economics. Kuna kitu ambacho kinaitwa al-ardhu wa talab. Al-ardhu wa talab, supply na demand. Sasa bei inatokamana mara nyingi na ile ardhu na talab, ile supply na demand ya bidhaa katika soko ndiyo inayosababisha bei ikapanda ikashuka, ikapanda ikashuka, kulingana na ile bidhaa iko kiasi gani pale kwenye soko na mahitaji ya watu ya ile bidhaa ni kiwango gani. Ingawa kuna mambo mengine pia kadhalika yanaathiri katika bei, sio ardhi na talab peke yake. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam akataka kuwawacha watu kuwa huru katika bei, wawe huru katika bei, ili ile bei ipate kupelekwa huru na soko. Soko ndilo linaloweka lile bei kwenda kwamba imepanda juu na imeshuka, ili Mtume alayhi salatu wasalam asifike hadi na daraja ya lau ataweka bei basi huenda akamdhuru ima mnunuzi au akamdhuru muuzaji. Maana yake pengine ile bei imekuwa ni ile bidhaa imekuwa ni kidogo, ardhi yake supply imeshuka, na supply mara nyingi ikishuka mara nyingi bei hupanda, ardhi ikipungua bei inakwenda juu. Sasa wakati lao bei itashukishwa kwa lazima, serikali au yule hakimu au imam aamue kuiteremsha ile bei, bila shaka atakayedhurika hapa ni muuzaji, maana yeye ndiye mwenye supply na bidhaa kwake imekuwa ni chache. Kwa hivyo kuna watu wawili hapa ambao ema mmoja atafaidi, mwingine atadhurika, na huyu mwingine huenda akafaidi na huyu akadhurika. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam kwa hikma yake na busara hakutaka kujiingiza katika masala haya ya mambo ya kibinadamu na mambo yanayopelekwa na uchumi, mambo yanayopelekwa na kibinadamu na masoko. Akawawacha wanadamu wenyewe waweze kujipangia mambo haya na yale masoko yapate kufanya kazi yake huru bila kuingilia. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam anatupa message kulingana na hadithi hii kwamba anapoingilia hakimu wakati mwingine mambo kama haya inakuwa ni dhulma. Ndio akawaambia Waislamu, sitaki nije siku ya kiyama mnakuja kunishtaki kwamba mnanidai au kwamba kuna madhlama, huyu ananidai katika mali au huyu ananidai katika damu. Sitaki. Tukifahamu maneno haya ayu alikhwa, tunafahamu kwamba kadhalika wakati mwingine serikali, nchi au idara miongoni mwa idara zile ambazo zinatoa amri au zinatoa policies au mielekeo fulani, huenda kadhalika ikatoa baadhi ya mielekeo ikarudi pale pale alipokuwa Mtume alayhi salatu wasalam amekataa kuingia. Kwa hivyo alipokataa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuweka bei ni kwamba aliogopea isije akawatia watu katika dhulma. Ina maana kwamba serikali kadhalika ikifanya mambo kama haya bila ya dharura, kwa sababu wanazuoni wanasema hutokea wakati mwingine kukawa kuna haja na dharura ya kuweka tashir, na haja hii na dharura hii husimama wakati dhulma inapofanyika wazi. Serikali ikaona kwamba watu sasa wanajipandishia mabei vile wanavyotaka, kwa hivyo wanaweza wakaingia katikati serikali wakaweka tashir ili mnunuzi asidhurike. Sasa zile dhulma zikiwa ziko wazi kwa dharura kama hii, serikali inaweza kuingia katikati kafanya tashir ili kumuokoa yule mnunuzi asidhurike. Lakini bila ya haja na bila ya dharura, wanazuoni wanasema ni haram kufanya tashir, maana Mtume alayhi salatu wasalam alikataa. Kwa maana hii ya ikhwan, tunaelewa kwamba amri au tuseme policy yoyote ambayo idara ya serikali lao itatoa juu ya watu na policy ile itapelekea watu kudhurika kwa njia yoyote ile ambayo itapelekea mambo yao kubadilika, riski zao kubadilika na kudhurika, inaingia katika, inakuwa ni nau'un min anwa'i adh-dhulm. Hii ni aina ya dhulma bila shaka. Ukaja ukawaambia watu msibebe mambo haya, msifanye jambo hili, msifanye jambo hili, wakati ndani kuna Kuna dhulma. Kwa hivyo message anayotupa Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi hii ni kwamba kuna mambo ambayo lau atasimama au atakuja hakimu au serikali kuingilia mambo ambayo yanafaa yawe free, free market, free competition, at-tanafus al-hurr, tanafus ambayo ni free, ambayo haidhuru biashara, inapelekea watu kufanya biashara yao vizuri, masoko yanakwenda vizuri, bei zinakontroliwa na lile soko na ile supply na demand, hakuna kudhulumiana wala kudhuriana, basi mambo yanafaa yaende vile vile. Sasa ikitoka amri kama zile ambazo zinaweza zikawadhuru baadhi ya wafanyibiashara, bila shaka hii inakuwa ni aina ya dhulma. Sasa ikishatokea pale na Waislamu au wale waliodhurika wakadhurika, wakati ule ule mambo haya yanapopita, Waislamu hawafai kuwa katika hali ya kuamini kwamba haya ni kwa sababu ya kwamba mwanadamu au haya aliyoyafanya mwanadamu yamepelekea wao riziki yao kusimama au riziki yao kuondoka au riziki yao kuzuiwa. Hili Muislamu asifikie hapa. Tunarudi pale pale sasa, tunaunganisha maana haya na maana ya ile tawakkul na yaqeen kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunarudi tunajikumbusha kwamba inna Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa ish? Huwa al-musa'ir. Kwa hivyo hizi ni sababu. Serikali kusema hivi, itoke amri hii, itoke amri pale inasema hivi, watu wabebe mizigo yao kupitia na hii na kupitia na yale, biashara zikafungwa. Si fesi zimefungwa na wale walio na biashara za usafiri pia wakadhurika. Lakini tufahamu ayu alikhwa kwamba inna Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa al-musa'ir wa huwa al-qabid wa huwa al-basit wa huwa ish? Ar-raziq. Tukishaelewa hii ndipo tunajenga imani zetu tufikie katika daraja ya kuwa na tawakkuli kama tawakkuli ya nani? Ndege. Tuweze na sisi kuingia katika fungu la ahli janna, watu wa peponi, tuiwe ile tawakkul ni sababu ya Muislamu kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imezuiwa hapa riziki, lakini bado Muislamu anaamini kwamba riziki yake iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa imefungika, itakuja kufunguka pahala pengine. Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'di. Yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayafungua au kuyakundua katika fadhila na riziki yake na mambo yake mazuri, basi hakuna anayeweza kuyazuia. Na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyazuia, hakuna mwingine anayeweza kuja kuyafungua. Hii ndio iman na i'tiqad na aqida anayofaa Muislamu kusimama nayo.